Kama ni mtu ambaye unafuatilia social media au mtu yeyote ambaye unafuatilia mambo yanaendelea town, sasa hivi kuna mjadala ambao unaendelea, mwanaume kumpa pesa mwanamke. Watu wengi wanajiuliza hiki ni kitu sahihi au ni kitu ambacho kinaonekana cha tofauti, kwamba labda mwanamke ni mtu ambaye anamtegemea sana mwanaume, ni kama anamnyonya hivi. Sasa mtu ambaye ameanzisha mjadala huu anaitwa Max Rioba, na mimi nimeamua kumtafuta nipige naye story nione, je, kile kitu alivyokuwa anakiongea Max Rioba kuwa anategemea mapokeo yatakuwa hivi au vipi? Max huyo hapa.
Unajua kila kitu kikizungumzwa kinapokelewa kutokana na watu wanavyopokea kila kitu. Si kweli kwamba jambo likizungumzwa linaweza likapokelewa kwa aina moja tu, inaweza likapokelewa kwa mapokeo chanya au hasi.
Na limekuwa jambo kubwa sana, yani umekuwa ni kama, kwa mimi jinsi ninavyoona, ni kama kuna baadhi ya wanawake wamekuwa wanakuataki. Unafikiri yani wanavyokuataki ni kwamba ni maisha ambayo wao wanaishi, kwamba kutegemea wanaume kuwapa hela, au ni the way tu ya watu walivyofikiria?
Ukimnyima, ukigusa swala la fedha ukazungumza mambo ambayo yanahusu namna watu wanavyotengeneza fedha, kuna ambao wanaweza wakakuataki kwa kufeel kwamba unawawekea uzibe, lakini kuna wanaokuelewa na wanaamka. Kwa hiyo nimekuwa lakini pia kuna ambao wamenitrain sana. Kwa hiyo ni zote fresh.
Impact yake imekuwaje? Yani kwako wewe ile direct kabisa, umeona imekuwa ni mbaya au vipi? Kwa
No, sio mbaya, nzuri sana sana kabisa. Yani nashukuru sana Mange sana, yani kwa sababu ni kitu kimeenda mbali sana, watu wengi sana wamesikia na kuelewa
somo ulilotoa unafikiri limefika?
kabisa, na wengi wanazidi kuelewa, na wengi kupitia interview kama hizi wanaelewa zaidi, kwa sababu unajua mtu umeongea jambo moja linageuzwa kuwa la pili. Sikusema mwanaume asimpe mwanamke hela, sikutamka neno kama mimi, nilisema hivi, ninachukia wanawake wanaoombaomba hela.
Ni maisha ambayo tuseme ni kama kwa sasa hivi ni maisha ambayo wanawake wengi wanayaishi, kutegemea wanaume kuwapa hela. Labda kwa kuongea nao pia kwa mara ya pili kwamba ni maisha ambayo ni sahihi, kwa sababu pia mwanaume naye unakuta muda mwingine anashindwa kuongea, ila we ni kama umewaongelea kwa niaba yao.
Right. Mimi niliongea, sikuwa naongea kwa niaba ya kundi fulani la watu, mimi nilikuwa naongea kama mimi, na kila mtu alivyolipokea nafikiri amewakilishwa kwa ujumbe wangu. Kuna wanawake wengi sana wamekubali na kufurahi sana sana kabisa kwamba hii ni vita ya ukombozi wa mwanamke kutoka katika maisha tegemezi. Sasa mtu yeyote asiyetaka kukomboka kwenye maisha ya hivyo, huyu ana matatizo yake binafsi, kwa sababu unamwambia mtu tukukomboe kutoka kwenye hii shida, wewe niache hii shida naitaka hivyo hivyo.
Kuna watu wengine wanasema labda wewe unatafuta attention. Hii nafikiri imekuwa ni negative zaidi. Kuna watu wanasema kwamba Max ni mtu ambaye labda tu anatafuta attention, na hiyo attention kwa sasa hivi labda ameipata. Wewe unamwambieje huyu mtu ambaye ana hayo mawazo?
Angeona kama ningekuwa natafuta attention, angeona kwanza actually kama natafuta attention, kwa nini nimezifuta zile zote? Sina haja ya kutafuta attention. Alafu kingine, unajua mimi nashangaa sana nchi yangu. Unajua nimekuwa nikiongea hizi mada, ukiingia kwenye Women Matters kwenye YouTube, kwenye show ya Women Matters ambao wanaalikwa kuongea, karibu kila siku nikifanya shooting ninaongea haya mambo, lakini yamekuwa makubwa kwa sababu yamevuka mpaka yameenda kwa Mange Kimambi, ndio basi tu. Lakini mimi siku zote wanaongea hivi na sijawahi kubadilisha kauli na sijawahi kutafuta attention. Ni attention ya nini bro? Sina shida na attention.
Hiyo experience ambayo wewe unaongea, kuna wengine pia ambao wanakuja, huyu masuala ya mahusiano anapateje hiyo experience? Kuna wengine wanajiuliza huyu jamaa labda ameoa, labda ana hiyo experience ya mahusiano au vipi?
Unajua unaweza kuwa na experience ya kitu ukawa labda kwa wakati huo haupo kwenye hilo jambo. Mtu anaweza kuwa na experience ya mahusiano, labda niliwahi kuoa nikaachika au nikaacha, hamna mtu anayeweza kujua. Au labda ninasoma sana habari za mahusiano, huwezi kujua. Si kweli kwamba mtu asiyekuwa na ndoa hawezi kuongea kuhusu habari za mahusiano, si kweli.
Okay, basi nashukuru kwa time yako kakaangu. Nafikiri ujumbe umewafikia.
Haya.